Wa Iyamba Lyetú TV. Niombe nikukaribishe tarehe 7 leo mwezi wa 3 mwaka 2024 kwenye live yetu nzuri matata sana mno. Kwanza kabisa nikutakie jioni njema mahala popote unaponisikia, lakini pia nikukaribishe katika live hii ya leo ambayo nakuletea habari ni nzito nzito sana, habari nzuri ambazo bila shaka zitakufanya wewe uliye mpenzi wa Kongo ulale na furaha, lakini pia wewe uliye mpenzi wa Rwanda wakati mwingine ujisikie maumivu kuumia. Katika live ya leo nitakwenda kukupa takwimu mpaka sasa toka mapigano ya juzi. Juzi nilikusomea takwimu ya maeneo ambayo mapambano yalishika kasi sana. Lakini pia live yangu ya jana nikawa ninakwambia maeneo ambayo M23 walikamata, na leo nitakwenda kukupa kabisa takwimu ambazo zimekamilika mpaka hii jioni, maeneo ambayo mtutu umelia leo, lakini pia kile ambacho wazalendo waza waza wamekifanya siku ya leo katika shamba la vita.
Fanya siku ya leo.
Bila shaka kwanza kabisa tuwape hongera sana waza waza wali wali, kwa maana taarifa ambazo tumezipata zimeonyesha kabisa wamefanya kazi iliyo kubwa sana. Hivyo nitakuwa na wewe live leo na nitakuwekea kabisa, nimeruhusiwa na waza waza kwamba onyesha watazamaji Iyamba Lyetú TV, wasikilizishie mtutu waone kila ambacho kinaendelea kwenye shamba la vita. Hivi katika live hii, ndugu mtazamaji, na uliye na mimi moja kwa moja utapata kusikia kile ambacho kimefanyika kwenye shamba la vita. Mtutu waza waza wametutumia kipande na kusema tukupasheni. Hivyo nitakuwekea, utasikia njugu njugu njugu, namna ambavyo wanaume vijana wa shoka wanavyoyafanya huko mashamba ya vita. Tulia pamoja na mimi, utazisikiliza sauti za mapambano yao. Lakini pia katika hii live ya leo nitakwenda pia utakwenda kumsikia mmoja kati ya watu wa kamati ya ufundi ndani ya Wazalendo. Nikisema kamati ya ufundi unajua wakubwa wameshaelewa. Kamati ya ufundi manake ni watu wanaojua kutengeneza. Kama unaona mzalendo anapigana vita hapa, ndani ya dakika moja ameshafika Mweso, ndani ya dakika moja huyo yupo Goma, ndani ya dakika moja huyo yuko Lulimba, dakika moja amefika Muremure. Anatembeaje? Hayo ni mambo ya kamati ya ufundi. Leo utakwenda kumsikia kabisa mmoja kati ya watu wa kamati ya ufundi ya waza waza, naye ametamani sana aongee kwenye Iyamba Lyetú TV ili aweze kuongea na wakongomani wote kwa jumla, aongee na jeshi la Kongo kupitia Iyamba Lyetú TV. Utakwenda kumsikia hapa. Lakini pamoja na hayo pia tutakuwa naye, utamsikia hapa hapa live watu wawili wachambuzi ambao wapo upande wa wazalendo wameongea mawili matatu kuhusiana na vita hivi ndani ya siku hizi tatu, Jumatatu manake lundi, mardi, mercredi. Leo tuko jeudi. Takwimu na taarifa ambazo ninakupa leo ni za vita hivi, hasa leo kumepiganwa vita vingi sana maeneo mengi, na yote nitakwenda nikupe takwimu zake. Salia na mimi Iyamba Lyetú TV, ndugu mtazamaji, kama ambavyo nakwambia hautapata chombo kingine cha habari kitakachokupa taarifa sahihi, nzuri, zenye ukweli, zenye kuaminika za vita vya Kongo na Afrika Mashariki na Kati kwa lugha ya Kiswahili kama Iyamba Lyetú TV. Hivyo nikualike tafadhali, niambie mahala popote ulipo, unasikiaje sauti yangu, inasikikaje? Naomba uniandikie kwenye comment hapo nijulishe namna ambavyo sauti yangu inasikika. Lakini pia niombe tafadhali usubscribe channel yetu, share link kwa watu mbalimbali, subscribe. Na pia kumbuka tupo kwenye kampeni ya kuchangia sabuni yatima na wajane ambao wamekimbilia pale Sake. Namba yetu ni hiyo hapo kwenye screen kama ambavyo unaiona, alama ya kujumulisha 243 9 3 2 1 9 7 5 0 7. Jina ni Kamba Mbili Lwangotoni. Unaweza ukatuma chochote hapo ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu, nasi tutakiona. Tunakwenda mwisho wa michango hiyo ya yatima na wajane ni tarehe 15 mwezi huu Watatu. Tuma chochote. Tunashukuru kwa wote ambao tayari wameshatuma na wale ambao wanaendelea kutuma, tunapata michango yenu siku kwa siku. Mungu awabariki sana. Delve Meme anasema Iyamba Letu, najua wewe umetupatia mbichi kabisa, hapana wale ya Kinshasa wametuletea tu uongo juu ya Bunagana sana. Yes, Iyamba Letu TV ni sehemu utapata habari mbichi mbichi. Anatuambia Aksanti Cherubi, anasema sauti iko vizuri sana. Nashukuru kwa kunipa mrejesho. Sasa tunaweza kuendelea na live yetu ya leo. Kama ambavyo nakuambia ndugu mtazamaji, nitakwenda nikupe takwimu sahihi, statistique, les vraies statistiques ya vita, maeneo ambapo wamepigwa na mapambano, lakini pia na matokeo ya vita. Tulia nikupe hizi habari taratibu. Hizi zinahitaji uvute pumzi. Kwanza kabisa nikianzia hapa, niombe nikwambie maeneo kadha wa kadha jana jioni mpaka leo jioni. Leo tukiwa ni jeudi jioni, Thursday, Alhamisi jioni, kumekuwa na mapambano yameripotiwa maeneo mbalimbali mbalimbali. Share link tafadhali, share link kwa watu mbalimbali kwenye magrupu WhatsApp. Live ya leo itabeba mambo mengi sana. Na katika mapambano ambayo tumeambiwa kutoka maeneo mbalimbali, hapa ninakusomea ripoti ambazo tumetumiwa na waza wali wali kutoka kwenye mashamba ya vita. Vita ambavyo vilipiganwa siku ya Jumatatu, Jumanne na jana Jumatatu. Kuna wakati ambao kabisa M23 walionekana kupush, pamoja na kwamba walipigwa sana, wakafa wengi sana, lakini kuna kipindi ambacho wazawaza walijikuta kama vile kulemewa na mzigo, kwa maana ya FARDC. Kuna baadhi ya position ambayo FARDC walionekana kama hasa wale FARDC wa zamani, maeneo na vijiji ambavyo vilikuwa vimekaliwa na wale FARDC wa zamani, wazalendo waliokuwa nao katika maeneo yale walijikuta wapo kwenye uzito fulani, kwa maana wale wazee hawakuonekana kuhusika vizuri kwenye vita, na ikawa ngumu kidogo baadhi ya vijiji. Lakini ripoti ambayo sasa tumepewa toka jana jioni, kwa maana kuliripotiwa mapambano mpaka leo hivi Alhamisi jioni, naomba uteke sikio ili nikuhesabie sasa vijiji ambavyo tumeripotiwa na wazawaza kutoka position mbalimbali. Wamesema vita wamevikunguta na mpaka sasa wamekaa maeneo gani. Tunashukuru sana wazawaza wali wali kwa kazi wanayofanya. Na hapa ngoja nikwambie baadhi ya vijiji ambavyo takwimu zinaeleza sasa wazalendo wamevidhibiti. Nisikilize taratibu tena kwa makini sana. Ndugu mtazamaji, wakati mwingine tunapokupa vijiji hivi, ndio maana tunasema vita vinahitaji kila siku uwe live na Iyamba Letu TV. Tunaweza tukakupa live leo sasa hivi, lakini baada ya kulala kesho kutwa vita vikapiganwa tena, matokeo yakabadilika. Sasa ukizisikia hizi habari kwa kuchelewa, ukaja kusikia masaa 5 6 yamepita, kumbe hapa katikati kumesha kuwa na matokeo mengine. Ndio pale mtu unakuja unalaumu, mbona ninyi mlitangaza sehemu fulani wako M23, mbona tumeambiwa kule ni wazalendo, sehemu fulani mlitangaza ni wazalendo, mbona tumeambiwa kule ni M23. Inahitaji kila wakati kusikia hizi mbichi. Tunakwenda kuna village ama kijiji ambacho kinaitwa Mushebere. Wala ambao wanavijua sasa kuvitamka vizuri watakuwa wanatusaidia huko na kuongea na wengine. Ya kuna kijiji cha Mushebere, kijiji cha Nyampinika, Mushebere, Nyampanika, Muriburi, yes, Bushanga. Na hivi vijiji ambavyo nimevitaja vinne viko maeneo ya Mweso. Ni vijiji ambavyo viko karibu na Mweso, site ya Mweso. Mushebere, Nyampanika, Muriburi, lakini pia Bushanga. Hivi vijiji hivi ninavyoongea na wewe tukiwa leo Alhamisi jioni hii ya saa 12 majira ya Kongo ya S, hivi tukiwa Nord Kivu ninavyoongea na wewe, hivi vijiji viko chini ya wazawaza wale wale, tukiwa tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2024 siku ya Alhamisi. Mushebere, Nyampanika, Muriburi, Bushanga.
Wazalendo ndo wako maeneo hayo mpaka sasa, kwa ripoti ambayo tumeipata muda huu wa jioni. Lakini katika aksa ya kuelekea Tongo, kama unaelekea Tongo, palikuwa pia position ya RDF, eh? Hiyo position ya RDF ilikuwa inaitwa Bungushu ama ilikuwa Bungushu. Ya position ya RDF ya Bungushu, kijiji ambacho kinaitwa Bungushu. Hii position hii ya RDF M23 ndo alikuwa pale Bungushu. Baada ya kukamatwa huku Mushebere na Wazalendo, Nyampanika, Muriburi na Bushanga, hawa RDF ambao walikuwa hapa Bungushu hawa, hivi ninavyoongea na wewe hawapo tena. Hizi ndizo taarifa ambazo tumezipata. Ile position kwa maana kwa lugha nyingine imefutika, haipo. Hawa wameondoka baada ya vichapo vya haya maeneo hadi wale wameondoka. Na ninachoweza kuambia ni kwamba katika mapambano haya na matokeo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye vijiji, wao wanatumia Motorola mpaka wanatumia simu. Huwa inafika mahala tunaweza tukafikiri wametoroka, lakini namna ambavyo tumeambiwa na wazawaza, namna ambayo wanayatumia hawa kujiranforce, kujiongezea nguvu. Kama wameshambuliwa wa kijiji fulani, wanawapigia wa kijiji kingine kwamba huku tumeshambuliwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta waliopo kwenye kijiji hichi wanatoka wanaenda kusaidia wenzao kule. Wakati mwingine ndio ile sasa inatokea kwamba wazalendo wanapofika pale, wakati mwingine tunatoa taarifa wamekimbia, wamekimbia. Kumbe hawakukimbia, wakati mwingine wanakuwa wameondoka wote kwenda kusaidia wenzao. Kwa hiyo wazalendo wanapofika hapo anakuta hakuna tena mtu. Sasa wanapoenda kwenye mapambano kule, mara wanaishia wote kule kwenye vita. Kwa hiyo hivi sasa, hiyo ni takwimu ya eneo la kwanza ambayo tumepata. Position yote ya RDF M23 ya Bungushu hakuna mtu, labda pia wapeleke mtu. Kama RDF wote ambao wako pale hapatikani hata mmoja, hakuna hata kipande cha askari yoyote wa M23 pale, na walikuwepo kwa muda mrefu sana. Tukitoka hapo kuna eneo lingine. Share link tafadhali ndugu mtazamaji, share link, subscribe channel yetu, endelea kuchangia kwa ajili ya yatima. Eneo lingine, eneo la Mweso Kichanga. Ukitoka Mweso, ripoti ambayo tumepewa pia, kama unatoka Mweso kuelekea Kichanga, hii njia hii ilikuwa yote imekaliwa na M23. Kutoka Mweso unakwenda Kichanga moja kwa moja, M23 ndo alikuwa ametawala hiyo njia yote. Sasa kwa taarifa ambayo tumeipata sasa hivi, tunaambiwa kwamba hiyo njia imekuwa kupe. Imekuwa kupe maana yake kwamba imekatika. Ndugu mtazamaji, tunapopata taarifa kutoka kwa wazawaza, wakati mwingine wao wanaandika kwa Kifaransa, kwa maana wao wanasema Kiswahili cha Iyamba Lyetú TV hawawezi kuendana nacho. Sasa wanaandika kwa Kifaransa, sisi tunakuwa tunatafsiri kwa Kiswahili. Lakini pia na viongozi wa Kongo najua wanaongea Kifaransa. Yeah. Kwa hiyo hiyo njia sasa kutoka Mweso kwenda Kichanga ambayo ilikuwa imekaliwa na M23, wao wazalendo wameikata. Wameikata kwa njia gani? Kuna vijiji ambavyo wamekwenda kushambulia na pia wamevidhibiti hivyo vijiji vya katikati hapo. Nikutajie vijiji ambavyo wazalendo wamekwenda kuvikamata katika hilo eneo. Mfano, kuna kijiji cha Muongozi Mushebere. Muongozi Mushebere. Hicho kijiji wazalendo wamekikamata, wamefanya shambulizi pale leo na wamekamata hicho kijiji. Yapita masaa matatu yaliyopita kwenye mida ya saa 9, manake saa 9, saa 8 ndo pambano lilipigwa hapo Muongozi. Lakini pia ndio hapo nilikosabiwa kwamba Nyampanika, hivyo ni vijiji ambavyo hivyo viko hapo katikati ya wapi? Katikati ya kama unatoka Mweso kuelekea Kichanga, ndio viko vijiji hivyo ambavyo nimekutajia hapo, na wamepiga hapo. Bushanga imepigwa, Muriburi, na sasa hivi wazalendo wapo hayo maeneo ya katikati. Kwa hiyo wanawanyima sasa M23, wanawanyima M23 ile access, ule urahisi wa kupita kutoka Mweso kuja mpaka Kichanga. Hivi kuna ugumu fulani ambao M23 wanao sasa, Wanyarwanda wanao RDF, kuna ugumu hawezi kupita kwa urahisi hapo. Kwa hiyo kutoka Mweso kuelekea tukija Tongo ya pia Bungushu M23 imekamata kama ambavyo nimekuchukulia, nimekuelezea hapo mbele kidogo. Lakini tuende ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, kuna kijiji ambacho kilileta nguzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapo umeshaelewa, Mweso Kichanga pamekatika, M23 hawezi kupita kirahisi, kwa maana hapo katikati wazalendo wameshatulia hapo kwenye vijiji vile. Lakini pia kuna Cite de Kikuku. Ya Kikuku hili ni eneo ambalo limekamatwa jioni jioni kabisa kwenye majira saa 11. Hivi ninavyoongea na wewe tukiwa saa 12 ninakupa mbichi zinatoka damu. Hizi ni mbichi. Hapa Cite de Kikuku, hichi kijiji cha Kikuku, tukiwa saa 12 mpaka tunafika saa 11 huku Cite de Kikuku, wazalendo wanakuwa wameichukua hapa Kikuku ambako pia walikuwa M23 RDF. Wazalendo ndio ambao wamekamata. Ndugu mtazamaji, utakwenda kusikia mganga, utakwenda kusikia watu wa kamati ya ufundi ya wazalendo hapa. Tulia, utawasikia wanavyoongea na wanasema iyamba letu tafadhali, iyamba letu tafadhali, maoni yetu asikiwe huko, na utawasikia hapa. Kwa hiyo Kikuku hivi ninavyoongea na wewe iko mikononi mwa wazawaza wali wali wako Kikuku pale, watu wanalala na viatu kwa furaha zote, kwa furaha zote, kwa furaha zote, kwa furaha zote. Kikuku imekamatwa mchana wa leo, jioni ya leo. Ni wazalendo ndio wamefanya yote hayo. Na vijiji vyote ambavyo nimekutajia hapo vilivyokamatwa, vijiji vyote hivi ambavyo nimekutajia vilivyokamatwa, yaani kuanza kijiji cha Mushebere, Nyampanika, Muriburi, Bushanga, hivi vijiji vyote vilikamatwa na wazalendo. Kama FARDC walikuwepo, lakini ushirika wao haukuwa mkubwa kiasi kile kama ambavyo wazalendo wamefanya kazi hii. Mara nyingi wazalendo wamekuwa wakiripoti kwamba mapambano ambao wanafanya wakiwa wao kama wao, hayo mapambano yanakuwa na mafanikio makubwa sana. Na taarifa tulizonazo ni kwamba hatujaambiwa ni magari mangapi, kwa maana kamera zetu hazijanasa magari namna ambavyo maiti zinasafirishwa, lakini kutoka ofisi ya wazalendo wanatuambia kwamba mpaka sasa hasa maeneo ya Kikuku, kuna miili mingi sana ambayo iko pale ya watu waliokufa kwa maana ya askari wa RDF. Maeneo ya Kikuku, waza waza wanaripoti kwamba ardhi imejaa maiti nyingi sana. Sasa ngoja nikupe kile ambacho kimepita Kikuku, kama ambavyo nimekuahidi kwamba hapa nitakusikilizishia. Tuko nao wengi ambao utakwenda kusikia namna wanavyoongea na Iyamba Letu TV na kutaka watu wasikie kile kinachojiri. Sasa sikia mtutu uliolia pale Kikuku. Sikiliza ndugu mtazamaji, niombe like, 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 like tafadhali. Naona like bado ni chache. Niombe like yako tafadhali, tuko watu mamia ya kutosha sana live, mamia ya kutosha, lakini like ni chache sana. Naomba like yako, like, like tafadhali. Subscribe kama hujafanya hivyo, share, endelea kuchangia. Hebu sikiliza huu mtutu uliotendeka pale Kikuku. Hapa ninapokuambia hapa sasa, huu mtutu ninaokusikilizishia hapa ni wa pale Kikuku. Kikuku moto wanaume wanauliza, wanaopiga mwingi, yani wazalendo wanapiga mwingi, wazalendo wanapiga mwingi, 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 mwingi kweli, mwingi Kikuku. Unasikia hiyo? Kama mvua. Yaani kama mvua, lakini hiyo ni risasi. Hapo ni Kikuku hapo. Hapo ni Kikuku hapo. Unasikia kitu bwana? Hiyo ni fire. Kikuku hapo. Yaani waza waza wakasema hapana. Iyamba Letu TV unapotangaza habari ya vita, eh?
Wazawaza wakasema kwamba wazalendo wakasema unapotangaza habari ya vita, wakati mwingine unapowaambia bila kuwasikilizishia kile kinachoendelea, labda watu hawezi kuamini kama huku kuna vita. Wakasema hebu jaribu Iyamba, sikiliza tu, haya ndio yaliyotendeka Kikuku. Watazamaji wako, wasikilizaji wako waweze kusikia kile kinachoendelea Kikuku. Hebu sikia. Yani ni hatari. Moto, moto, moto. Moto. Ni fire. Ni fire. Unasikia? Tunaposema vijana wanafanya kazi, tunaposema vijana wanafanya kazi hatutanii. Huo ni moto ambao unawaka Kikuku. Wazawaza wanafanya kazi. Bado ndugu mtazamaji, utawasikia wazawaza hapa hapa, tuko nao hapa hapa. Utawasikia watu wa kamati ya ufundi ya wazawaza, tuko nao hapa hapa. Utawasikia wachambuzi wa vita wa wazawaza wakiwa kwenye mashamba ya vita, tuko nao hapa. Ina maana live ya leo ni nzito, sio live nyepesi. Wewe tulia, chukua kikombe cha chai, weka hapo mezani, tulia na kuletea ngoma nzito kama ilivyo kawaida ya Iyamba Lyetú TV. Hatukuletea zilizolala, tunakuletea zile mbichi. Na hii ni mbichi kweli, inatoka damu. Mimi mwenyewe hapa niko hoi, bintaba nina damu. Habari hapo ni Kikuku. Huku mbele kuna makombora mazito. Wazawaza hawapoi. Wazawaza hawapoi. Hawapoi kabisa. Hawapoi. Unasikia Kiswahili hicho? Hivi uko live ndugu mtazamaji, hivi uko live hivi vita havipowi havilali, uko live. Ni moto. Vijana wapo kazini. Unasikia huyu jenerali wa wazalendo anasema muwamwagie maharagi pale. Mimi yeye anaita maharagi kwamba muwamwagie maharagi pale, yeye anaita maharagi. Au ni wazalendo. Huko ni Kikuku. Ndugu mtazamaji, bila shaka tunapokuambia kwamba tuko live na habari tunakupa mbichi kutoka shamba la vita, hapa utapata picha. Hapo ni Kikuku. Kikuku iko Nord Kivu. Kikuku iko Nord Kivu. Iko mu territoire ya Rutshuru. Hapa tuko territoire ya Rutshuru. Kuna mtazamaji mmoja anasema, anaongezea kabisa kusema Chefferie de Bwito. Safi sana, ni Benjamin Baluku. Mungu akubariki sana. Benjamin Baluku analeta mwangaza kuambia Kikuku iko Nord Kivu, territoire de Rutshuru, Chefferie de Bwito. Ndio mtutu huo. Na hivi ninavyoongea na wewe, manake wazalendo wanapendeza eneo hilo. Kama uko mahali hapa na mimi live, labda hapo ungewapa bravo moja matata sana wazalendo, yani ungewapiga bravo, like hazijatosha, bravo wazalendo, bravo wazalendo. Hapo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, utulie tu. Mimi nakupa mawe leo na nimekuja na mawe. Nimekuja bado mtutu unaendelea, haupoi. Ngoja tutoke hapo, umepata picha kile ambacho kinaendelea kule.
Kabla sijakwenda kukuwekea baba huyu mzee wa ufundi kutoka kamati ya ufundi Wazawaza, kabla hujakwenda kumsikia moja kwa moja kutoka studio ya Yambaletu TV. Ndugu mtazamaji, Wazalendo ni jeshi na vijiji vyote ambavyo nimekutajia hapo nyuma hivi viko mikononi mwa Wazalendo na wanaonekana kabisa askari wa RDF M23 kama ambavyo unaona kwenye picha hiyo. Picha ambayo unaiona hapo, hiyo picha ambayo unaiona hapo, hiyo ni picha ambayo nakuwekea. Hiyo unayoiona hapo ni picha ya RDF. Hao ni RDF, hao sio Wazawaza. Hao unaowaona hapo sio Wazawaza, ni RDF. Hiyo picha kwa nini nikuwekee hapo uione? Hao ndio wale ambao unaona kwa mbele yao kule ni kijiji, kwa mbele kule ni kijiji. Ina maana hapo kulitokea tafrani, kulitokea tafrani katikati yao. Kamera zetu zilinasa hiyo tafrani yao, maanake walijigawa makundi mawili, walijigawa makundi mawili, kulitokea tafrani. Wakati Wazawaza wanaingia ndani ya hicho kijiji, wao kuna baadhi walisema bwana, tukimbie tutoke. Wengine wakasema hapana, tupambane. Sasa usikie mambo yanavyotendeka kwenye vita. Wakatoka kwanza. Walivyotoka kwanza, wakati wanaanza kukiacha hicho kijiji kama unavyokiona kule nyuma ya hao, hicho kijiji unavyokiona kule, kuna nyumba za mabati, kuna nyumba pia lakini za nyasi, na hiyo ni njia ya kawaida kupita watu kwa mguu, na hiyo ndio njia kubwa ya kuingia ndani ya hicho kijiji. Hata magari yanayoingia ndani ya hicho kijiji yanapitia hapo. Sasa wakati wameanza kutoka hawa kama kundi moja kutoka, pia komandema militaire yao ikashuka kwamba murudi mje kupambana. Sasa ndipo alipopasuka. Ndio umeona hawa ambao wanakuangalia wewe hawajakubaliana na jambo la kurudi. Hao wanarudi kwa namna kama kukimbia kwenda kujoin wengine walioko eneo lingine, na wale ambao unaona wanaenda kwenye kijiji, hao ndio wametii amri kwenda kwenye kijiji kule. Ninakuambia mambo ni mazito, mambo ni magumu pande zote mbili. Tukisema mambo ni mazito, tuna maana ya mambo kuwa mazito kweli kweli. Tuko naye hapa mzee wa ufundi huyu, ameomba sana kwamba anatamani sana ujumbe alio nao uweze kufika kwenye studio za Yambaletu TV kutoka kwenye kamati ya ufundi Wazawaza. Na kwa hiyo utakapomsikia unaweza ukasikia anasema naomba hii audio ifikie Yambaletu TV, na maana yake hakuwa ametupatia sisi moja kwa moja, kwa kuwa yeye amejikuta hana mawasiliano yetu. Kwa hiyo akaituma hii audio ndani ya group, ili hiyo group sasa walijua kwamba ikifika humu hii itafika Yambaletu TV, na sisi hapo hapo ikatufikia. Msikilize. Kwa hiyo unaposikia ifikie Yambaletu TV, sasa imeshafika hapo, upoteze kwa maana imeshafika. Sikia kile ambacho amekiongea kwa ajili ya vita, sikia kile ambacho amekiongea kwa ajili ya jeshi la Kongo. Hebu msikilize kwa makini sana na kwa ukaribu sana. Ana maneno mazito ambayo ameyaongea pia, na sitamkata, umsikilize mwanzo mpaka mwisho. Tuko na watu wazito hapa Yambaletu TV, ndio kazi yetu kukusogeza karibu na wahusika bwana, ndio kazi yetu sisi.
Bwana, habari za saizi, unaendeleaje? Upo vizuri? Nilikuwa na maoni yafikishe kwa Yambaletu, afikishe wa general wote wa Kongomani mahali popote walipo, waangalie mfano kwa Mayele aliyechukua hela za wazungu kukubali waasi waingie hadi Kinshasa.
Ya, ndugu mtazamaji, kiongozi hapa anaongelea na kuonya sana, anaongelea na kuonya sana askari na magenerals mbalimbali wa FARDC baada ya kuonekana kuna maeneo mengi ambayo yanasalitiwa na jeshi la Kongo kupitia hela ambayo anayopewa. Sasa ndio maana kiongozi huyu sasa akaamua kusema live kwa magenerals, na ametambua kwamba Yambaletu TV ikipata hii taarifa itafika moja kwa moja kwa magenerals, itafika moja kwa moja kwa serikali ya Kongo na wataipata. Akasema basi Yambaletu TV Itangaze habari hii ili iweze kufikia viongozi wa jeshi. Sasa tunapanda nayo live, anawaonya maana yake na anawashauri.
Bwana, habari za saizi, unaendeleaje? Upo vizuri? Mimi nilikuwa na maoni yafikishie kwa Yamba Letu, afikishie wa general wote wa Kongomani mahali popote walipo. Waangalie mfano kwa Mayele aliyechukua hela za wazungu kukubali waasi waingie hadi Kinshasa. Yuko wapi? Na wale wa general 64 wa Kikongomani walipewa hela wakatoweka wakaenda nje za nchi, wote hawasikiliki, hakuna mwenye kusikilika hata mmoja. Na hiyo hela wanaopewa ndio hiyo iko kwenye ardhi hiyo mnataka kuuza. Mzungu sifikiri anakupa makaratasi ya anakuja kuvuna mali ambayo ipo chini ya ardhi. Ningeomba voice hii uisukume Yamba Letu, aitangaze ulimwengu mzima wajue. Na mzalendo ni kufahamu nini maana ya uzalendo. Mzalendo ni kupenda nchi yako, ardhi yako, mko kila kitu. Mzungu anatoka Ulaya anakuja kuhitaji vile vilivyomo katika nchi yako. Sasa wewe anakuletea makaratasi kwamba ni hela, sio hela. Wakati wa mzee Laurent Kabila mwenye alipana Pweto, walimupa hela zote. Baada ya kudhibiti Pweto walimuua. Ni wenyewe walimuua kwa sababu ile hela walimpa yote walimnyang'anya. Na wewe ukipewa trilioni zote zile utapewa, watakuwa wanakuchunga na zile matrilioni. Bakidhibiti vizuri, utakuwa kwanza kuchinjwa. Mfano halali Rwanda balikuya na Alexis Kanyarengwe kwa sababu ni Mhutu. Balipofika Kigali, Kagame mwenyewe alimpiga mwenzie risasi, na ndio alikuwa muongozaji mpambanaji wa kwanza mbele ya Kagame. Lakini balipodhibiti Kigali vizuri, alimtoa kwa sababu yeye ni Mhutu, akamtia risasi, akawa ameishia hapo. Wakamweka Bizimungu kama rais. Bizimungu hakuwa rais, alikuwa ni wa kuzuga tu. Rais gani mwenye hana neno kwenye nchi? Ole wako askari utakaochezea nchi yako. Unachukua karatasi, unauza mali ulionayo kwenye ardhi. Mfano wa yule baba aliyesikia njaa kwenye Biblia akauza uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa. Baadaye akaanza kujuta. Majenero wa Mobutu sasa hivi wasikiliki hata mmoja mahali alipo. Mayele mwenyewe ni alidedi. Na wazalendo tutawaambia, yule mnapomsikia alichukua hela anauza nchi, fyeka, kwa maana anaendelea kusumbua. Sisi tunachukua damu zetu tunajitosha wahanga tu ili tudhibiti eneo, tena unaliuza, alafu unaenda kuwekwa eti unawekwa jela, unaendelea kula na watoto wako na wasafirisha kwenda Ulaya. Ulaya sio kwenu, sio kwako. Kizazi chako kitakuwa kunauliziwa, nyinyi ni wakimbizi, kwa nini uitwe mkimbizi? Nchi yako uiuze. Kweli uchukue hela, unajua plani ya wenzio. Baada ya kudhibiti watamaliza watu wote. Takumbuka wakati wa RCD walikuwa wameshakusanya wanaume wote mu viwanja vya mipira unaozunguruka na risasi. Neema ya Mwenyezi Mungu ikashuka ikasema hayawezekani. Penginepo wote walikuwa wameenda. Mamadu alifanya vizuri kumaliza M23, lakini aliyemmaliza simjui, mnamjua wenyewe. Mambo mnayasahau sasa hivi. Ulikuwa unamuuliza na kuambia una askari wangapi? Anakuambia nina wajinga 10 na askari wawili. Kweli ile ujinga unaendelea kuwa nayo? Ningeomba hii voice uirushe kwa Yamba Letu ili awatangazie wale wanaokimbilia kula rushwa. Kula rushwa ya vitu vingine, usikule rushwa la nchi yako. Kizazi na kizazi chako kitakuwa wapi? Hakuna mpumbavu kama ambaye mwenye hajui nini maana ya uzalendo. Huwezi kuwa kiongozi, huwezi kuwa na hela kama uko mgeni. Uko mgeni sehemu zozote. Hii voice naomba tafadhali uisukume kwa Yamba Letu. Ningekuwa na namba zake ningesukuma mwenyewe.
Yangu ni hii.
Imeshafika.
Ndugu mtazamaji, huyu ambaye anaongea hapa unasikia namna ambavyo ipo siku tutafanya naye mahojiano ya moja kwa moja, kwa maana hawa ndio watu ambao wanaitwa wazalendo wenyewe, sio wazalendo wa kinywa, ni wazalendo wa vitendo, wazalendo wa matendo ndo hawa. Anakuambia mimi ni mzalendo, na ni kweli unampata kwenye eneo la uzalendo, kwenye shamba la vita. Ipo siku tutakuwa naye hapa live na tutaongea naye, lakini pia tutawasiliana naye na utasikia mengi kutoka kwake. Tumesema mara nyingi kwamba tunapokuwa tunatangaza habari za vita, nimeimba mara nyingi kujaribu kuelewesha watu uwezo walio nao wazalendo, nguvu walio nayo wazalendo, mbinu walizo nazo wazalendo, nikaweka kwenye mzani ukilinganisha na nguvu alionayo hawa RDF. Ni kama mbingu na ardhi. Manake kama unapima majeshi mawili ambayo hayatakiwi kupimwa uwezo, hayatakiwi kupimwa uwezo. Sasa kama unaona vita mara unasikia eneo fulani wamekamata, RDF wamekamata eneo fulani, M23 wamekamata. Wazalendo wanakuripoti kwamba maeneo yote utakayosikia yalikuwa mikononi mwa FARDC. Wazalendo wamekuja M23 wamekamata. Hawawezi kukamata eneo lolote kama hawajapiga mission. Ina maana kama hawajakopere, kama hawajaonga hela, kama hawajafanya mission za huko. Unajua vita inabeba, vita huwa vinabeba vitu vingi. Kuna vita vya risasi, lakini pia kuna vita vya mawasiliano, kuna vita vya rushwa, kuna vita vya mtandao, kuna vita vya uchumi, kuna vita vya kisiasa, kuna vita vya sifa. Sasa hivi vita labda kuna siku tutakuja kuelimishana. M23 hawatumii vita vya siasa. Hawana vita vya siasa. M23 vita vya risasi vya nguvu kwao ni vidogo. Vita wanavyotumia aina mbili, wanatumia vita vya mawasiliano, manake mawasiliano wanabeba pia vita vya hela. Wanawasiliana na wale makanali wao, lakini pia wanatumia na uchumi hapo, na pia hivi ndivyo vitu wanavyovitumia zaidi sana. Wanapokuja kwenye risasi linakuwa na asilimia ndogo kwao. Risasi, bunduki lina asilimia 30 katika vitu wanavyovifanya, lakini asilimia 70 hivi vita vyao vipo kwenye rushwa na mawasiliano. Wakipoa wanakuwa kwanza wanawasiliana na FARDC, tuingie wapi, tuingie nani, tumwambie nini, tumwambie nani. Akipigwa mpunga wa hera, wakiona eneo lile fulani tumemaliza jambo, ndio wanakuja kuwatake eneo lolote wanalokuja kuwatake M23 RDF. Maana yake wanakuwa wameshapata uhakika kwamba wakubwa wetu wamesha kopere, wameshaongea na wale, wameshakubaliwa, twende kupiga, kwa maana watakimbia, tutakamata, ndio wanaenda. Sasa huwa wanapata vikwazo na mkwala mkubwa wakienda kupiga eneo ambalo wazalendo wako, na kama wazalendo wakiwa wamejiseti vizuri, huo unakuwa ni moto wa kufa mtu. Ndio zile maiti unazoziona mara na kutangazia jipu kadhaa, maroli kadhaa, wanauliwa zaidi sana na wazawaza, kwa sababu hawa vijana bado hawajachakachuliwa. Kuchakachuliwa Kiswahili kingine maanake hawajaderute, ina maana ni kama umechukua soda ukachukua soda ile soda yako mpya, alafu unachukua maji unaweka ndani ya soda, alafu unaambiwa sasa sio soda tena. Wazalendo hawajawekewa kitu ndani yake, ingali pure kapita mbele. Sasa ndio maana umeona kiongozi hapa ametuma message ya Iyamba Lyetú TV iwafikie ma generals walioko ndani ya serikali. Hiyo hela wanayopewa ambayo ndiyo inayofanya wauze nchi, ipo siku hiyo hela itawatoka puani. Wataila hela ni namba tu, lakini hiyo hela watanyang'anywa tena. Nikwambie na nikufungue macho ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV. Hiyo hela huwa wapewagwi cash. Na mimi labda niwafungue akili. Hela kama hiyo kwanza wanaambiwa fungua akaunti ya benki Rwanda. Anaenda kufungua akaunti ya benki Rwanda. Ama anaenda kufungua akaunti ya benki Kigali. Sorry, wapi ya Uganda, Kampala. Lakini ama anakwenda nafungua nchi nyingine nje ya nchi. Wanamwambia basi hiyo hela tunakuingizia ndani ya akaunti hiyo. Wanaingiza hiyo hela ndani ya hiyo akaunti yake. Ni hela ambayo hata ipapaza, kwa sababu ukipewa dola laki ngapi, laki ngapi, hautapewa keshi, utaiweka wapi? Unaweka ndani ya benki. Sasa ndio maana hapa mzee anaendelea kuwakumbusha kwamba hiyo hela mnayopewa Inaweza ikachukuliwa tu siku yoyote, ni namba tu, msidanganyike na hiyo, ni namba tu hizo. Utaambiwa umepewa hela kadhaa, lakini yeye unaweza ukaenda kwenye benki usikute. Yes. Kwa hiyo twende kuwasikia waza waza ambao wazee wa kazi wengine wakitoa maoni yao, wadadisi na wachambuzi wakiwa misituni huko wakitoa maoni yao, tuwasikie. Hawa ni watu ambao wana uchungu na vita. Hebu sikia, hapa ndipo unapoelimika ndugu mtazamaji.
Mimi kivyangu,
Karibu baba.
maoni yangu ni hii,
Ndio.
yaani kwani tukiona leo hali ya nchi na hali ya vita huko na huko, ni kuona kama Rais Tshisekedi yeye mwenyewe ndio anapigana hii vita na Wakongomani na population yake,
Ndio.
lakini hao wanasiasa, nikiwaza 60% ya wanasiasa wote hawaeleweki, hawatujui kwa ng'ambo gani,
Ndio.
na bado ngali tutasikia mingi sana pression kuhusu hawa M23. Leo Tshisekedi kuna hangaika huko na huko, inakuwa kama yeye ndio kiambo cha Wakongomani kinye wanaweza kipiga masasi wala kukiua saa zote wanataka wazungu. Tukisema kama tufanye pression kwa gouvernement itakuwa tunaonea Tshisekedi. Juu Tshisekedi mwenyewe hana amani juu ya nchi yake. Kumbe kenye mimi natuma kama saa vile kuunga mkono ni huu Tshisekedi, tumuunge mkono. Leo Kongo tunasikia kweli ya kusema kama inaingia kwenye mkataba na Rusia, hiyo inaweza kuwa vizuri zaidi.
Ndio, tuendelee.
Bunge government yetu, yaani Tshisekedi tumuunge mkono. Kama ni Goma tufanye mapression, mamarshe, tutie drapeau ya Russie huko na huku, inaweza kuwa vizuri zaidi. Lakini tukisema tufanye pression kwa gouvernement yetu, tufanye huko, Tshisekedi kama ni kama yeye peke anapigana hivi vita. Juu ukiangalia wote officier, autorité, banani bengi ni watu wenye ashika hawana tena dhamiri ya nchi. Sasa pression tunaweza fanya kwa opinion internationale ni kama ile pression ilianza Kinshasa, tunaendelesha huko madrapo ya Russie tunaipandisha huko na huko, basi Putin kweli aingie na yeye na kichwa na miguu.
Okay. Yeah, hawa ni wazalendo wanaonyesha kuumia kwa kile ambacho kinafanywa na maaskari. Yeah, unasikia amesema ni kama mzigo wote umemlemea Tshisekedi. Ya, hebu msikilize huyu naye akiongea ya kwake. Haya yote ni maoni yao ili vita labda vinaweza vikasogea. Na wewe unaandika maoni yako kwenye comment ndugu mtazamaji, lakini pia hata kwenye namba yetu ya mawasiliano.
Haiko tu axe Kabizo, haiko mquestion ya kupatisha haya ubi nini, hapana.
Subiri kwanza. Ya, huyu anatuambia kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye shamba la vita, yale maeneo, na anatoa maoni yake vita kama ambavyo nimekutangazia hapo awali kwamba vita imepigana maeneo mbalimbali. Karibu, karibu tunapokwenda kumalizia.
Haiko tu axe Kabizo, haiko mquestion ya kupatisha haya ubi nini, hapana. Gouvernement yetu njo inajua venye kwamo, gouvernement yetu njo inajua venye kwamo. Tukasema tu axe Kabizo saa hii sasa viko nakimbilia Kanyabayonga, kasikia kwenye viko kama Kiala Kiala, sasa hivi viko naenda Kanyabayonga, kama ushapita mwile njia, sijui mimi nishapita mwile njia Ila pale Kiala pale déjà ni Kanyabayonga, njo kwa viko naingia direction Kanyabayonga.
Ndio.
Karibu tuko watoto tu pale njo wanatokeaka abapande mukabasha wanatokeaka tu kwanja kule wilu wilu ile milima pale déjà ni direction Kanyabayonga. Juu Kiala wanaingia Yobora, Yobora wanavukia Birundule Kusoa wanaingia Kanyabayonga directement. Haiko tu ile axe gouvernement njo yenye iko na vyao venye iko juu kakuta na Rwindi kote basoda sai habiko kote basharudia nyuma.
Ndio. Ndio.
Sasa pourquoi wanarudia nyuma?
Ndio.
Na ni FARDC.
Yes. Yes. Hicho ndicho kinachoongelewa ndugu mtazamaji, kwamba ndani ya FARDC kuna wadudu. Kuna wadudu viunzi, wanasema Waswahili viunzi ndani ya FARDC. Kwa hiyo kama FARDC wangekuwa na mentality kama hii ya wazalendo, hivi vita hivi ama hawa M23 wasingekuwa na Na pumzi, wasingekuwa hata na pumzi. Ina maana pumzi wanaipata pale ambapo wanakuwa wameongea na FARDC, FARDC wanakubalia, wanatoa rushwa, FARDC ina sikia. Kuna maeneo hayo kama ambayo ametaja ndugu mtazamaji hapo, wameshasogea FARDC wameshakimbia baadhi ya maeneo, ndio pale wakishafika tu wazalendo wakishafika tu M23 wamekamata. Wamekamata nini? Wameshaonga hela, wanatoka hawa askari. Alafu na kumbuka live niliyokuambia ni kwamba hatuwezi kulaumu Tshisekedi huku. Hii Nord Kivu, Sud Kivu ni maprovince ambayo yalikuwa yameshauzwa, ni ya Rwanda. Watu wengi walikuwa wajui, wanaishi ndani ya Kongo lakini kumbe wako Rwanda. Kodi zote, arme yote, securite yote, ekonomi, ma resources minières, vyote vilikuwa vya Rwanda. Ina maana watu walikuwa wanatumia hela ya Kongo, watu wanapandisha drapo za Kongo, lakini kiadministration, kijeshi, kila kitu vilikuwa vya Rwanda. Kwa hiyo wote usaliti tunaouona huu, ndio maana hata majenerali mlionao, maaskari ambao mko nao huko Nord Kivu, Sud Kivu, wote hao ni M23. Wote hao ni wa Rwanda, hata kama wanaonekana ni Wakongomani, lakini ideologie, siasa ni wa Rwanda. Nimeshaongea hizi emission mbili, ukweli kuhusu mkataba wa Kongo. Tafuta hizi live zangu, nimeandika ukweli kuhusu mkataba wa Kongo. Nenda ukisikia hizo utaelimika vya kutosha kuhusiana na usaliti wote unaouona hapa, na ndicho ambacho wazalendo wanakiongea. Tatizo la hivi vita lipo kwenye FARDC, pale wanapokubali rushwa, pale wanapopewa hela wanaitafuna, pale wanapokimbia kwenye position, pale ndio kila eneo utakalosikia M23 amekamata pale, hakuna kingine. FARDC ndo walikuwepo, wakawaambia sasa mje, tunatoka, wanakuja. Afu mnafikiri M23 ana nguvu? Hawana chochote. Wakikutana na vijana wazalendo wanawatwanga kweli kweli, ama wakikutana na hawa vijana FARDC ambao wameingia jeshi siku hizi hawa, wakija vibaya vibaya bila kukamilisha vizuri mazungumzo yao. Mbona mambo yanakuwa hatari? Mside Uzima anasema kwa kweli toka magenoro waongoze hiyo vita, hakuna mabadiliko, atowe wote, atie wakolonele, akumbuke wakati wa Mamadu hakuongozwa na genero, ni kolonele peke yake. Kongomani wanaanza kukasirika, eti atoe wote aweke makolonele. Ya, hizo ni habari mbichi hizo. Nakwambia mtutu hivi ninavyoongea na wewe ndugu mtazamaji, kwenye shamba la vita hakupowi, hakupowi. Na mara nyingi wazalendo wamekuwa wakilaumu kwamba ni FARDC, wakati mwingine ndiyo inayosaliti maeneo, inaachia maeneo, inaachia maeneo. Wanakuja wanashangaa wazalendo, wanaambiwa kule wamekamata, wamekamataje? Walikuwepo FARDC wamekimbia. Ni kitu ambacho kinaumiza kidogo. Tunaendelea na habari yetu nyingine ndugu mtazamaji, kabla hatujasonga mbele. Kabla hatujasonga mbele nikumbushe kusubscribe channel yetu tafadhali. Subscribe channel yetu, subscribe, subscribe, subscribe tafadhali. Subscribe, subscribe kama hujafanya hivyo, subscribe. Lakini pia nikuombe bonyeza alama ya kengele iko hapo ili kusekirize emission, share kwa watu mbalimbali. Changia pia namba hiyo unayoiona hapo karibu nao maskari, hiyo ni namba ya kuchangia sadaka tunayofanya kwa ajili ya kwenda kutembelea yatima na wajane ambao wako pale Sake, wanapitia wakati mgumu sana, maisha magumu, uchafu mwingi. Tunachangia kidogo kidogo, ambao uko na sabuni moja, sabuni mbili, ili tuende kuwatembelea, tuwagawie angalau sabuni kabla ya magonjwa ya kipindupindu haijaja kuwapata, kwa maana uchafu ni mwingi sana, uchafu ni mwingi sana tafadhali, uchafu ni mwingi sana tafadhali, uchafu ni mwingi sana. Tuwanunulie sabuni, tuwanunulie sabuni. Unaweza ukachangia kwa namba hiyo ambayo nimekuwekea hapo. Tunapokwenda kwenye habari yetu ya mwisho, ndugu mtazamaji, hebu sikiliza mtutu ambao nao umepitika kwenye eneo hili hapa. Ina maana hapa Mushebere, kwenye Mushebere, Nyampanika ya Muriburi, lakini pia na Bushanga. Hapa Mushebere napo kumelia risasi isiyokuwa ya kawaida. Mushebere napo pamelia risasi isiyokuwa kawaida, kama ambavyo imelia kule Kule nini Bikike sijui Kikuku kule Mushebere nako mambo yalikuwa sio madogo. Mushebere mambo yalikuwa sio madogo. Sikiliza Mushebere. Hiyo ni risasi hiyo. Simwagi maharage huko mchele kwenye beseni mimi. Hiyo ni risasi hiyo inandirima. Hapo ni wapi sasa? Hapo ni Mushebere. Leo asubuhi mambo yalikuwa mabaya sana. Wazalendo, sikia moto wanaomwaga watoto. Kama wamepata wapi maharage haya? Yaani wanarusha maharage. Sijui aliyopata wapi. Uko live, uko live. Mushebere hapo, Mushebere. Nimekupa ule mziki wa Kikuku, umeusikia. Nimekupa ule mziki wa Kikuku, nimekutumia. Sikia na Mushebere ilikuwa hatari. Yaani wazalendo wanamwaga hatari, hatari. Mushebere hapo. Na mayowe, na mayowe. Na mayowe. Ndugu mtazamaji, Mushebere ni moto huwa Mushebere. Nilikusikilizishia moto wa Kikuku ni hatari. Vijana wanapigana hivi, ndio hivi mida hii ndio kinachojiri kule sasa. Hichi ni risasi kwenda mbele. Anatuambia hapa ananiambia bwana Mside Uzima, Mside Uzima anasema nimtumie namba. Namba iko, unaandika alama ya kujumulisha, unaweza ukaandika hapo, andika plus 243 9 3 2 1 9 7 5 0 7. Ya kwa Kiswahili alama ya kujumulisha 2 4 3 9 3 2 1 9 7 5 0 7. Hiyo ndiyo namba, unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba hiyo, ama ukatuma mchango wako kupitia namba hiyo hapo ambayo tunakwenda kuangalia yatima na wajane. Yesake sabuni moja tu, sabuni mbili, yoyote utakaojaliwa, 1000 francs, 200, 500 francs, 10,000, $1, $10. Watu wanatuma, tunashukuru nyinyi ambao mnatuma. Mungu aendelee kuwabariki na michango yenu endelea kufika mpaka tarehe 15 utakuwa mwisho wa kupokea michango hiyo. Jina ni Kamba Mbili, Kamba Mbili Lwango Toni, Kamba Mbili Lwango Toni, Kamba Mbili Lwango Tony anatuambia Adonis Kara, bravo wazalendo, tunawaombea pia. Yes. Lakini Paul Gilbert anasema tupe mbichi baba, ndizo hizo nakupa. Bushiri Makoba, Venus anauliza Sadeke nayo iko wapi? Sadeke wako waliko na M23 huko wanajuana. Kevin Rugenza anasema, unasemaje Kevin? Lovely Gwisa Ship anasema bonjour ndugu yangu journaliste. Okay, tumesha bonjourika. Yes, niombe ndugu mtazamaji wangu wa Yambaletu TV, kabla sijakwenda kukuacha nikukumbushe pia kusubscribe, bonyeza alama kengele, share link ya habari hii kwa watu mbalimbali. Hii ni habari mbichi, habari mbichi kutoka Yambaletu TV. Changia mchango wako. Ngoja twende kumsikiliza mtu wetu wa mwisho hapa. Tuma mchango wako, twende Sake kuangalia yatima. Yatima uchafu ni mwingi. Tulienda, Tony alifika pale, Tony tukawaona mambo hayakuwa mazuri sana. Watu walikuwa na hali ambayo sio nzuri, chakula tata, usafi. Sisi tutabezi kwenye usafi. Namba hiyo tafadhali changia yoyote, chochote ulichonacho, usidharau chochote kiwango ulichonacho, tutakwenda kuwaona pale. Ndugu mtazamaji, vita tutaendelea kukupa hizi habari kwa maana vita havipowi. Kwa taarifa ambazo tunazo kutoka kwa Wazawaza, ni kwamba M23 huwa wanakuaga na hiyo tabia yao ya kupigana vita wameshaisoma wazalendo wameshaisoma. M23 huwa washambulii mara moja wanaacha. Huwa wanapenda kuonyesha kama vile wana nguvu. Kwa hiyo huwa wanatumia mbinu mbalimbali za kushambulia. Wanaweza wakashambulia siku mbili mfululizo, siku tatu, ili waaminishe serikali ya Kongo kwamba wao hawapigi vita vile vya kustukiza, wanapiga vita kwamba wana nguvu. Kwa hiyo wanaweza hata wakatume hata askari 50 50, hawa wanakwenda wanapigana, hao 50 wanapigana, hata kama wamekufa wote, wanatumwa kesho wengine 50, wanatumwa kesho kutwa wengine 50, hivyo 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 hivyo, ili waonekane ni wengi. Mbona waishi, tumepigana vita siku tatu, siku ili mwe mnahesabu siku tatu, siku nne mfululizo, na hawa watu ni wengi. Ni mbinu zao za kivita, ni mbinu zao za kivita. Kwa hiyo pale tunapokuja kukupa sasa takwimu kwamba wamepigwa 300, wamepigwa 100, wamepigwa ngapi, huwa wafi wote 100 kwa siku moja, kwa maana hawatumagi askari 100 kwenye pambano, hawatumagi askari 300 kwenye pambano moja. Hapana, ila tu anakuwaga niyo tabia ya kufanya fanya tena na kesho tena na ngapi, wanakufaga wengi kwa wakati mmoja kwa yale mashambulizi ambayo Sukhoi au drone inakuwaga inafanya, kwa sababu Sukhoi ama drone picha zikishaonyesha wako sehemu fulani wengi, kwa hiyo wanaweza akapiga hata eneo tatu ndani ya dakika 5 tu. Sukhoi inaweza kapiga eneo tatu, eneo nne ndani ya dakika 5 tu. Amefika hapa dakika moja, amenyamba mapapai, amenyamba mapapai, ameua 100. Ameenda eneo lingine kwa muda mfupi, amenyamba mapapai, eneo lingine amenyamba mapapai. Kwa namna hiyo, kwa upigaji wa drone au Sukhoi ndio inauaga wengi kwa wakati mfupi. Lakini kwa upiganaji huu wa risasi moja moja, huu wa kutumia maharage, upiganaji huu wa maharage huu, pau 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 vya chini, utakuta hapa walikuja kushambulia walikuwa kumbe 50 au 30. Walienda pale walikuwa kadhaa. Sasa ndo anakalia labda kuwa wanatuma Ramfor, lakini kikosi cha kwanza hawaendagi wengi. Sasa hivyo ndio maana huwa wanahitaji mara nyingi wanajeshi na maaskari wanahitaji chakula, kwa sababu hauwezi kudharau kwamba tumewapiga, tumewasukuma, hawatakuja tena. Baadaye mchana wanakuja, jioni. Sasa muda wote ule, kwa hiyo askari anatakiwa awe na chakula tayari, sio cha kwenda huko anaenda kula huko cha kusubiria. Hapana, hawa wanapokuwa kwenye mapambano, kwa hiyo wengine wanaandalia wenzao chakula. Hao wanapokuja kuchukua pambano, wale ambao walikuwa kwenye floor wanarudi kwenda kutumia kama kufanya mapumziko, wenzao wanaingia wanaendelea kupigana, ili kwamba kila muda wowote ambao adui atakuja akute askari, jeshi liko tayari, jeshi liko tayari. Lakini sasa hivi vyakula vya kuungaunga unakuta wanapigana wote njaa kwa wakati mmoja. Twende kwanza kula kidogo, wanaenda kula kidogo hawashibi, twende tena. Kwa hiyo ndio maana vita hivi wazalendo wamekuwa wakilalamikia jeshi la Kongo, kwa maana kwamba hawaonyeshi ule ukaribu wa karibu zaidi. Idadi walionayo wazalendo, idadi walionayo FARDC, kama wangefanya hivi vita kwa kushirikiana vizuri na kwa kuongozana vizuri, Huyu adui asingeonekana adui mwenye nguvu. Nguvu yake tu inaonekana pale ambapo panapoonekana pana madhaifu kidogo katika kushirikiana, lakini pia madhaifu kidogo katika hivi vitu vinavyowezesha vita kuwa rahisi, kwa maana ya chakula, kwa maana ya dawa, kwa maana ya usafiri, kwa maana ya mawasiliano, lakini pia kwa maana hata ya vifaa vya kivita, bunduki na risasi na mambo kadha wa kadha. Hivi vikiwekwa sawa, yes. Na ndio maana hata wazalendo walifika mahala wenyewe wakawa wanaambia serikali ya Kongo kwamba hata kama wao watawezeshwa, wao tu kama wao, kama watawezeshwa, vita watavimaliza wenyewe wakipata vitu hivi, silaha, wapate chakula, wapate dawa, wapate usafiri, wapate na mawasiliano. Kwa hiyo wanaweza wakafanya hivi vita kuwa vyepesi, maana wakiwa wachache watajipanga, watakula muda wote, wakiumia watapata dawa muda wote, mawasiliano ya kuhitaji ramforo au nini, kuambia wenzenu ninyi tokeni hapo, zungukeni kule, mamotorola yale, watafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama rais wa Kongo angeliangalia hili kwa namna nyingine, ni kwamba angefanya hata hivyo. Kama jeshi limeonekana lina wasaliti na sio kosa lake, wala hatuwezi kuwalaumu jeshi lenyewe, kwa maana ni jeshi la Rwanda ndio liko Nord Kivu na Sud Kivu. Ni swala tu la kuangalia mbinu nyingine, vita vikiwekwezwa ndani ya wazalendo, bila shaka mambo yatakuwa vizuri. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV katika kuziangalia habari zetu mbichi na kuzisikiliza siku ya leo. Tutakutana hapo baadaye, lakini ukumbushe tafadhali, kama hujasubscribe channel yetu, subscribe tafadhali, subscribe. Lakini pia nikuombe ubonyeze alama ya kengele unayoiona hapo ili kuipa emission hii nguvu kwenye YouTube. Lakini pia tuma mchango wako kupitia namba yetu hiyo ya kupokea michango, ili kwamba twende kuangalia yatima na wajane walioko kule Sake, tuwape sabuni angalau wanawe na wenyewe watakate kama ambavyo umetakata. Wengi wamepoteza wazazi wao, wengi wamepoteza waume zao. Kwa hiyo hali ya uchumi kwao sio nzuri, na sabuni inaweza ikawa moja ya mahitaji yao muhimu sana. Namba yetu ya kupokea michango na mawasiliano, andika alama ya kujumulisha 243, andika 932, andika 1975007, plus 243 9 32 1 9 7 5 0 7, plus 243 932 1 97507, plus 243 932 1 97507. Mungu akubariki, tukutane wakati mwingine katika live inayofuata.